Mara ya mwisho kama mnakumbuka, waandishi wa habari, tulikuwa na maaskofu wetu wakiwa wanapenda sana fundraising. Fundraising sana, walikuwa wadau wa fundraising. Lakini mnafahamu kwa kipindi hiki baada ya ile mianya mingi kuzibwa, fundraising zimepungua. Tunawaomba maaskofu wasidanganywe na vyama vya siasa. Hata kama wale watu wanaenda kulalamika kwao kwamba hatuji kwenye fundraising kwa sababu hatuna hela, wanatudai sana kodi, wasifanye hivyo. Wabaki katika mstari ili sisi pia tuweze kuwaamini. Tunakumbuka juzi hapa, sijajua mpaka saa hizi maaskofu wanasema nini, kwa sababu Baraza la Vijana la Chadema liliunga mkono kauli yao, ACT wameunga mkono kauli yao, wamefika mbali na kufukuza na watu wengine. Sasa sijui wanatambua kwamba kuna maoni ya mtu binafsi mwenye dini yake na mwenye mahaba na uongozi wa dini yake, na sijui kama wanatambua kuna maoni ya chama kama chama, na wao sijui kama wanatambua kwamba maoni hayo wanaweza wakayaona na namna gani kuyatoa. Tulisema siku zile kwamba ni vema wakasimama kwenye mstari, kama wameamua kufuata nyayo za kina Peter Msigwa, wafuate nyayo za kina Peter Msigwa. Na sisi tunawaambia pia leo, Peter Msigwa aliona kanisani kuna msumbua, akaona kwenye siasa kuna mfaa, leo yuko kwenye siasa. Hatulalamiki kwamba Peter Msigwa anachanganya dini na siasa. Anapofanya vizuri, Walami tunamtetea na kumsifia kama rasilimali mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapokengeuka tunamsema kama Peter Msigwa mwanasiasa, sio kama Peter Msigwa mchungaji. Kwa hiyo bado tunawashauri waweze kuangalia mstari huo.